Sasa binadamu na chakula hali yake inabadilika mara moja tu. Anaingia msikitini mtu nyuma kule anaanza kuona sahani zimejaa michuzi, ghasia nini. Ah, hapa leo pana kazi kubwa hapa. Kwa hivyo atapoingia kwenye swala unamfanya akili yake yote iko pale kwamba hapa mie baada ya salamu hapa leo sheti nkakae pahala pazuri, na nkizihesabu zile ngapi zilikuwa vile, moja au mbili, kwa mbili zile kwa jamaa iliyopo sasa hivi hapa hii, hey, wengine hapo watondokea zero. Basi nikimaliza tu natafuta pahala mwenyewe space nzuri, hayupo katika sala tena. Hii kupeleka vyakula msikitini hii tunakwenda kuharibu sala za watu. Na watu wengi wastaarabu huwa wanajua heshima ya msikiti ilivyo, basi kwa hivyo huwakuti kula msikitini. Wana majumba yao jamaa wengine, jamaa zetu wakikukni wana majumba yao Jamatkani, Suni Manzil, wapi wapi, huko ndo kwa hala shughuli ikifanyika, karamu anakwambia karamu itakuwa huko Jamatkani. Hapa tunafanya hutuba ya ndoa kidogo, nikahi, basi hivi hivi. Kama ni msikitini basi labda kama patagaiwa kitu, unapewa kitu keki hivi na ngataa hivi, imo ndani ya plastiki hivi, kwamba hata hapa si pahala pakula hapa, kama itakuwa msikitini. Mlo utafanyika kesho pahala pengine kwenye hall special la kuliwa chakula. Lakini sisi maskini za Mungu, miskini ya misikiti, majumba ya Mwenyezi Mungu tumeyadharau, hatujui cheo chake. Tunakuja na mabakuli ya michuzi humu na ghasia ya tabu moja kwa moja na kwa tabu, alafu swala za watu zinaharibika na nguo za watu baadaye zinaharibika. Anakuja mtu hana habari kama pameliwa, michuzi mmwagika mle, akisujudu anaondokea kibaka hapa kimemjaa cha masalo, au kanzu yake kaja kakalia mabizari ya masalo ambayo itachukua muda mrefu kutoka, imeharibika yote kanzu ile. Na zaidi ni Mwenyezi Mungu kumchafulia nyumba yake. Unajua haya majumba yakoje haya? Fi buyutin adhina Allahu an turfaa, majumba haya ni majumba ambayo Mwenyezi Mungu ametoa amri yatukuzwe, yapewe heshima, yapewe hadhi. Wayudhkara fiha ismuhu, na kazi yake ni kutajwa ndani ya majumba haya jina lake Mwenyezi Mungu sana sana sana. Yusabbihu lahu fiha, utaona wanamtakasa Mwenyezi Mungu ndani ya majumba hayo, bilghuduwi wal asali, asubuhi na jioni, nyakati zote. Rijalun, watu, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi, haziwashughulishi wao biashara, bei katika jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu. Hata awe na kazi gani mtu, ikifika wakati wa kuswali, madhali kuna tajwa Mwenyezi Mungu kule, kuna ilmu ya darsa ya Qur'ani, hadithi ya Mtume, huna la kumwambia, haimshughulishi biashara yake. Wa iqami salati, na jambo la kusimamisha swala, haziwashughulishi kazi zao na jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa iqami salati, na jambo la kusimamisha swala na kutoa zaka vile vile. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili aje awalipe watu kama hao Mwenyezi Mungu uzuri zaidi kuliko walivyofanya. Wayazidahum min fadli, na kuwaongezea zaidi fadhila zake. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya kumhisabia. Jana limpa nini, mwaka jana kampa nini, hata hana habari Mwenyezi Mungu kama kakupa, atakupa na kukupa tena, na neema zake ziko pale pale, hazijaguswa. Hayo nime